Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Mrembo huyu bwana, sasa hivi kiukweli ameadimika sana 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 sana. Tanasha kumpata kwake imekuwa ni ngumu sana. Amekuwa kimya sana. Mpaka watu bwana wanakuwa wanajiuliza bwana, kwa nini Tanasha anakuwa kimya kiasi hicho? Kiukweli yuko busy na mambo yake, yuko busy na biashara zake, na kama ambavyo tunaona kila siku, mara yuko Uganda, Dubai, South Africa, mara yuko Nigeria, mara wapi, mara Belgium kwao. Yani kiukweli amekuwa ni mtu ambaye yuko busy na nadhani na biashara zake, kwa sababu hawezi tu kuwa anazurura patupu. Anakuwa anafanya biashara kama Uganda huko ameenda peke yake juzi kati hapa, na aliweza kutoa hiyo taarifa kupitia akaunti yake Instagram. Kwa automatically anafanya kazi, lakini kiukweli kwenye mitandao yake ya kijamii, sehemu ambapo watu wengine unaweza ukawapata, Tanasha Donna Oketch hapatikani huko. Kwa sababu kama misa ni wachache mashabiki zake ambao wanaonana naye ana kwa ana, wengi wanakuwa wanampata kupitia mitandao yake ya kijamii. So Tanasha Donna Oketch, mitandao ya kijamii sehemu ambapo watu wengi wanakuwa wanapatikana, wanawapata wa mastaa wao, lakini kwa Tanasha imekuwa ni tofauti sana, au sio? Yeye kupatikana kwake imekuwa ni nadra. Kwenye akaunti yake ya Snapchat ndio hivyo, kidogo kidogo anapost, lakini si mara kwa mara. Unaona bwana, si mara kwa mara. Na hapa kuna video ambazo kaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Alikuwa sehemu, na hapa nadhani ni nje ya Afrika Mashariki, sijajua ni wapi, lakini ni sehemu ambapo Tanasha ameweza kuposti. Ameposti tu hayo majengo, lakini pia ameposti akiwa sehemu fulani hivi amekaa. Nadhani alikuwa anapata hapa chakula, lakini pia akaonesha majengo. Nadhani kama sio Dubai basi sijajua ni wapi, lakini kwa wale wataalam basi unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section kwamba wewe unahisi ni wapi hapo. Lakini pia akatuonesha chakula ambacho nadhani alikipata siku ya jana usiku, lakini pia yes, yani vitu vidogo vidogo tu ambavyo akaweza kuvionesha, kuonesha kwamba yupo na maisha yanaendelea, lakini ndio hivyo, kupatikana kwake sasa hivi imeshakuwa ni nadra sana. Biashara zake pia hategemei promotion kupitia mitandao yake ya kijamii. Kama ambavyo tunafahamu kuna kihistoria kuwa Tanasha ametoka kwenye familia ambayo inajiweza kidogo kwa upande wa baba yake huko. Kwa hiyo inawezekana mtoto maisha yakawa fresh tu mazuri, japo tusimuone kupitia mitandao yake ya kijamii. Sasa watu kama kawaida, kila mmoja na misi bwana. Wanamwambia kwamba Tanasha, where are you? Umeferi wapi Tanasha? Sasa kwamba please come back. Anasema tulikumisi sana na tumekumisi pia sana. Watu wanamwambia Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba the most beautiful of all time, Mama ni J. Anasema kwamba uko wapi? Tumeshakumisi sana alafu hupatikani mama. Yakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so beautiful. Naona sasa hivi umeamua kujificha, taki kabisa kuwa karibu na watu. By the way, wanasema kwamba privately kuna maisha ya raha sana kuliko in public. Hata tu katika maisha halisi ukifanya vitu vyako vya kwa siri pasipo kutangazia umma, basi kuna faida nyingi kuliko kufanya vitu kwa kutangazia umma. Unaona bwana kwamba si tu kwa kutumia mitandao ya kijamii mastaa peke yao ndo wanakuwa na maisha safi wakiacha kutumia mitandao, lakini pia hata tu katika pia maisha nje ya mtandao, ni vizuri zaidi kufanya vitu vyako mwenyewe pasipo kutangazia umma. Umma una husida, umma una majaribu, umma una chuki, umma una kila kitu kibaya. Kwa hiyo yes, Tanasha Donna Oketch kiukweli watu inawezekana wakawa wanasema hivyo, lakini yeye mwenyewe anaona maisha yana raha yake akiwa nje ya mitandao ya kijamii. Na vile vile pia ishawahi kusema kuwa hatamani familia yake aiexpose kwenye mitandao ya kijamii, huyu mama mdogo wake sijui nani yake, ambao automatically wao hawatumii mitandao ya kijamii, kwamba eti yeye kupitia yeye basi wale watu wajulikane kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha hicho kitu hajawahi kukifanya.
So anasema hawezi kuexpose familia yake kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu si watu wa mitandao ya kijamii. Anaona bwana. So mtoto fulani hivi ambaye ana maadili yake bwana, mtoto fulani ambaye amelelewa akaeleleka. Kwa sababu kwamba Donna Bama NJ uko wapi? Yakaja akasema kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Naona bwana. Yakaja akasema Tanasha ni moja kati ya pisi ambayo inajielewa sana. Nilishangaa Diamond Platnumz kuacha mwanamke kama huyu aisee. Yakaja akasema kwamba peace inayojielewa na iliyonyoka kweli kweli. Familia ya Diamond Platnumz itajuta kumpoteza mwanamke kama huyu. Inawezekana isijute, lakini inawezekana isijute kutokana na labda mwanamke ambaye Diamond Platnumz anamtaka. Unajua anaweza mtu akawa mzuri kwako, lakini kwa mtu mwingine si wa hivyo. Ya, inawezekana ukawa unataka mwanamke ambaye yuko kimya, mtu fulani mpole, mstaarabu, safi kama Tanasha, lakini Diamond Platnumz asitake huyo, akataka mwanamke fulani hivi ambaye kachangamka. Unajua zile. Kwa hiyo maisha tofauti, maisha ni tofauti tofauti. Yaani kila mmoja ana choice yake. Kila mmoja ana choice yake. Yule ambaye wewe unamuona ni mzuri, kuna wengine ambao wanamuona ni mbaya. Hivyo yani. Yakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, tumekumisi sana bwana. Yakaja akasema pia kwamba hani uko wapi? Yakaja akasema pia kwamba asemaje? Anasema kwamba still the most beautiful, still the most beautiful girl I know. Yakaja akasema so cute Tanasha Donna Oketch, we love you so much. Yakaja akasema kwamba oh, our gorgeous queen, kaa kimya kweli kweli mpaka naogopa.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.